Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya bibie Anjella. Bwana Anjella bwana amefanya jambo zito kweli kweli, na hili jambo ambalo Anjella amelifanya bwana limewaacha watu wengi sana mdomo wazi. Ni kwamba ngoma ambayo ameitoa this time around Anjella bwana ni ngoma ambayo kiukweli imemuonyesha kwamba kweli ana uwezo wa kujisimamia yeye mwenyewe, yani bila kuwepo kwa nguvu ya lebo kubwa hapa Bongo. So hii ni kutokana na kwamba tokea Anjella aingie katika industry na apate umaarufu, ni kwamba umaarufu wake umetokana na Harmonize. Harmonize ndiye alimchukua Anjella na kumweka katika lebo yake ya Konde Music Worldwide, na hivi karibuni bwana amejitoa. Alijitoa tokea mwaka jana by the way, lakini this time around ndo amekuja kufunguka mambo yote ambayo alikuwa yamemsibu mpaka kujitoa, na pia vile vile ameelezea mambo mengi sana ambayo watu wengi sana walikuwa hawajui, lakini pia sasa hivi amesema kwamba hayuko tayari tena kuwepo katika lebo yoyote ile kubwa, anataka afanye kazi yeye mwenyewe na meneja wake ambaye anafahamika kwa jina la Zungu. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana kwa Anjella ni kwamba tokea alivyotoka katika lebo ya Konde Gang ameachia ngoma kwa mara ya kwanza hivi karibuni tu. Ngoma ina siku 4 na ngoma hiyo inakwenda kwa jina la Blessings, ambapo humo ndani pia amejaribu kudokeza vitu ambavyo amevipitia katika maisha yake ya muziki, na ngoma hii kiukweli imekuwa kweli ni bless sana kwake kutokana na kwamba hii track bwana imepata airtime ya kutosha. Watu wengi sana walikuwa wanadhania kwamba Anjella akitoa ngoma sasa hivi kwa vile ametoka Konde Gang, basi moja kwa moja mashabiki wa Konde Gang hawatompa support, lakini mambo yamekuwa tofauti. Amekuwa akipokea support kutoka kwa mashabiki wa Konde Gang na mashabiki almost tunaweza kusema kwamba mashabiki wote wamekuwa wakimsupport Anjella. Na of course katika hii ngoma bwana tayari ameshapiga views takriban 600,000 hivi zinaenda 700,000, na hii ngoma bwana imefanya wonders. Tunaweza kusema hivyo kwamba imefanya wonders kutokana na kwamba humu ndani pia vile vile amewatumia watu ambao wamefanana na Harmonize na Kajala na nini, lakini still hii ngoma bwana imetrend sehemu nyingi sana. Siku kadhaa zilizopita nilikuelezea mara tu ilipotoka ikaingia kwenye daily chart namba 1 YouTube Tanzania, ikafika namba 2 on trending kwa upande wa music videos kwa hapa Tanzania, ikawa namba 12 on trending huko YouTube kwa upande wa Oman, namba 14 on trending kwa upande wa Kenya, namba 68 on trending in hii ni worldwide. Umeona? Lakini pia vile vile ni kwamba hii track ya Blessing ya Anjella bwana imeingia kwenye top 20 YouTube Daily Chart, ambapo iliingia kwenye ilikamata namba 1, ikiwa namba 2 ilikuwa ni ngoma ya Sitaki ya Mbosso Roma Mkatoliki, Mimi ni Nani, namba 3 Kusa wenyewe na Maua Sama ikiwa namba 4, Zuchu Nani Remix ilikuwa namba 5, namba 6 ikawa ni Mbosso Amepotea, namba 7 ikawa ni Zuchu Utaniua, namba 8 inaitwa Mario Nani, na namba 9 ilikuwa ni Jux Sugar Daddy, namba 10 ikawa ni ngoma ya Harmonize Single Again. Umeona bwana, hiyo ilikuwa ni balaa la kwanza kwanza kabisa. Hiyo ni siku chache tu zilizo ilivyotoka tu ikiwa na siku 2, ngoma hiyo ikafanya hayo maajabu. Lakini baada ya hapo ni kwamba kwa upande wa trending songs ngoma hii bwana ikawa tayari imeshafika on trending namba 1. Yani kitu ambacho ulikuwa hujui bwana ni kwamba hii ngoma ilishawahi kukamata namba 1 on trending kwa upande wa music hapa ilikuwa namba 1 overall hapa Tanzania kwa upande wa YouTube huko, ikiwa na views, ikiwa na siku 3 na ikawa na views 532,000. Umeona bwana, iligonga namba 1 hii ngoma hapa Bongo kwa upande wa trending. Na Anjella pia hivi karibuni sasa ni kwamba siku ya jana ametoa shukrani kwa mashabiki kwa ngoma yake kufikisha views 600,000, ambapo yeye mwenyewe pia kupitia ukurasa wake wa Instagram Anjella bwana ameshukuru kweli kweli. Ameshukuru kwa kuandika hivi. Ameandika kwamba movie yetu imefika views 600,000 ndani ya siku 4 tu. Nasema asanteni sana kwa mapokezi yenu. Mapokezi ya wimbo wangu wa Blessings ni makubwa sana. Kuanzia audio hadi video. Tuendelee kutazama movie yetu kwa kubonyeza linki kwenye bio yangu. Hashtag blessing available in all digital platforms. Hicho ndo kitu ambacho Anjella aliandika na watu wamekuja kusupport kiukweli. Hapo ukicheki comment hapa zinaonyesha kabisa kwamba watu wengi sana wamependezwa na mafanikio hayo au mapokezi hayo mazuri ya Anjella tena kwa mara nyingine katika game ya muziki. Kuna mtu amesema kwamba utuletee ngoma nyingine bila kuwepo huo moshi wa Konde Boy tafadhali. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kitu ambacho nilikuwa sikijui Kuhusu wewe. Da, mdada una nidhamu ya hali ya juu sana. Umeona eh? Kwa mtu anasema kwamba haya dada, umetoa ngoma inaitwa Blessing lakini humu ndani umeimba majungu. Watu wanauliza hivyo kwamba kwa nini ngoma inaitwa Blessing alafu humu ndani Anjella ameimba majungu. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Mrembo Muuza Viwanja amesema kwamba bwana, wimbo una sura ya konde, kopi na moshi, lazima watu wakuwaje kuitazama. Okay, wanahisi kwamba ile theme ambayo imetumika ya wale watu ambao wamefanana na Harmonize na Kajala ndio imesababisha ngoma hii iende. Okay, kuna mtu anasema kwamba bwana, wakati tunaelekea milioni 1 tuandalie ngoma nyingine kabisa, ni iwe bandika bandua, usipoe bidada. Okay, kwa mtu hapa anaitwa Prince Jeezy amesema kwamba umejitahidi dogo, umefanya vizuri sana. Okay, so hivyo ndivyo, hizo ndo comment za wadau. Sijaona kama kuna comment negative sana hapo. Naona watu wengi sana wametokea kumsupport Anjella kwa vitu ambavyo amevifanya. Lakini baada ya hapo, siku hii ya leo masaa 9 tu yaliyopita, Anjella ameweka post kupitia ukurasa wake wa Instagram ikiwa inaonyesha trending tab ya Oman huko, ambapo Anjella ngoma yake ilikuwa ni namba 15 huko Oman ikiwa na views 627,000 ndani ya siku 4. Lakini pia vile vile kwenye upande wa trending hapa Bongo, kama nilivyokuambia ni kwamba katika overall trending hapa Bongo, Anjella na ngoma yake hiyo inakamata namba 1, ngoma ya Blessing official music video, namba 2 ikiwa ni Roma Mkatoliki. Na hata sasa hivi bwana, hapa ni kwamba ukichimbua tu hapo chapu chapu tu, yani bila kupoteza muda, yani ukichimbua trending tab ya YouTube kwa sasa hivi utakuta ngoma ya Anjella iko on trending overall, bwana iko namba 1. Namba 2 of course ni kwenye upande wa music iko namba 2 ikiwa inaongozwa na nani, lakini kwenye upande wa overall trending hapa Bongo sasa hivi ngoma ya Anjella inakamata namba 1. Bwana balani zito mzee, sio kawaida. Huyu bidada bwana amekuja na moto mwingine kabisa. Unaweza kusema kwamba ana bahati nzuri, amepokelewa hivyo baada tu ya kujitoa katika lebo kubwa ya Konde Gang. Lakini pia vile vile kwenye upande haya, lakini pia vile vile chati zinaendelea, chati ziko nyingi. Kuna charts za music huko kwenye upande wa Boomplay. Naona bwana, kwa upande wa Boomplay ni kwamba ngoma bwana sasa hivi hiyo ya Blessing iko namba 2, lakini pia vile vile kwenye upande wa Audiomack na iTunes huko ngoma ya Blessing iko namba 3. Namba 2 ikiwa ni Sitaki, namba 1 ni Roma. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, mambo ni moto kweli kweli. Bwana sio kawaida. Anjella bwana ngoma yake imepokelewa vizuri, naweza tu kusema hivyo, yani mambo yasiwe mengi, ni kwamba ngoma ya Anjella imepokelewa vizuri. Sasa tunataka tuone labda next time, labda hii ngoma ikifikisha views milioni, je, Anjella atasikiliza mambo ambayo ameambiwa na mashabiki zake kwamba ngoma hiyo ikifikisha views milioni tu aachie ngoma nyingine? Kweli atafanya hivyo au atasuasua kidogo kuangalia upepo unakwenda vipi? Lakini ni vyema akaachia ngoma nyingine kwa sababu potential anayo, na ukipata upepo kama hivi bora uachie mawe tu, usipoteze time. So obviously kama Anjella akiendelea kwa kadri ya siku zinavyozidi kwenda bwana, kama Anjella ataendelea na moto huu, basi atakuwa ni moja kati ya wasanii wakubwa sana hapa Bongo kutokana na hii potential ambayo ameionyesha recently huko katika platform tofauti tofauti tu baada ya kuachia ngoma yake hiyo ya Blessings. So it is what it is bwana. Ukiwa kama mdau unaweza kutuwekea maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.